Wa halmashauri hii ya wilaya ya Mbeya, ndugu yetu Stephen Katemba, kwa kweli sisi hatuna cha kukulipa, ila Mungu ndiye atakaye kulipa. Unafanya kazi kubwa na kwa idara pamoja na mkuu wa idara ya afya, mnafanya kazi kubwa. Kituo hiki, ndugu zangu wajumbe wa kamati ya usalama, viko vituo vingi tumeanza navyo. Ukienda maeneo mengine sitaki kuyataja nisije nikawakera. Walipewa hela milioni 250, lakini mkoa mzima kituo kilichoanza kutoa huduma ni hiki cha Swaya ambacho walipewa hela siku hii moja, lakini Katemba amekamilisha na timu yake kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri. Ndugu wananchi wa Swaya, hasa Mbeya DC, nichukue fursa hii kuwapongeza uongozi wa wilaya ya Mbeya kwa namna bora mnavyosimamia miradi ya maendeleo. Wilaya ya Mbeya mnafanya vizuri sana. Sisi tunaendelea kuwaombea, muendelee kuchapa kazi kwa bidii. Sisi kama viongozi tunajua kazi inayofanyika Mbeya DC.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Jamani, si mnajua wenyewe ni muda gani, miaka mingapi mmekaa mkisubiri neema kama hii kushuka hapa? Si mnajua? Lakini sasa hivi si mnaona kitu safi kabisa hapa? Na hela si ameendelea kuziongeza ili na yale majengo mengine yote na pamoja na vifaa vije muweze kupata huduma hapa hapa. Kwa kweli mimi ninawasihi tuendelee kutembea na mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alichowatendea hapa, mimi ninaamini katika maisha yenu ni kitu cha thamani sana, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wake tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia ujenzi na fedha alizozileta, yale majengo yote yaliyokusudiwa yanakamilika kwa wakati na yanawapatia huduma ninyi wananchi wa Swaya.
Katika vijiji 140 kuna changamoto ya kujua moja kwa moja kilo za watoto wetu wanaokuwa wana changamoto hiyo ziko kiasi gani. Kwa hiyo halmashauri unayoisimamia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunayo mizani 95. Kati ya 140 tunayo mizani 95 ambayo hapa utatoa kwa niaba ya wengine mizani hiyo ili iweze kusambazwa katika wilaya nzima, na tutamalizia mizani mingine itakayo imebakia hapo baadaye. Lakini sambamba na hilo, tumegundua kitu kimoja. Kuna watu wenye uhitaji maalum, wahitaji mbalimbali, tunakutanaga nao shuleni kwamba shule maalum ya Mbalizi 1 na kadhalika, lakini watu hao wanatoka kwenye familia zetu hizi. Hatuna tool, hatuna chombo cha kuwabaini tangia hapo walipo wakiwa bado wadogo. Kumbe tungeweza kufanya intervention, tungeweza kufanya namna ya kuwabaini na kuwasaidia tangia wakiwa bado wadogo, ili tuone jinsi ya kuwasaidia. Lakini jambo jingine ambalo tumekuwa na changamoto nalo, ambayo nafikiri ni kama ni nchi nzima hivi, tunatoa mikopo asilimia 442. Lakini hii mikopo tunayoitoa, tunayotoa kwa watu gani? Sisi hiyo tool ambayo ni register tumeanzisha katika halmashauri yetu ya Mbeya itaanza kubaini watu halisi wenye mahitaji halisi ya kuweza kupewa mikopo ili iweze kwenda kwa walengwa wale ambao kwa kweli wanahitaji mikopo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiyo tuna zana mbili hapa leo. Tuna mizani kwa ajili ya kusaidia mambo ya lishe, lakini tuna register ambayo hii itakuwa inafanya kila siku. Na kwa sababu pikipiki tumeshasambaza, tujue utambuzi wa watu wenye uhitaji maalum. Anaweza kaa haoni, anaweza kaa na usikivu hafifu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo register hii tutakuomba wakabidhi watendaji wetu na mizani hiyo. Baada ya hapo sisi tutakuwa tumejihakikishia, tunaanza kuwatrack na kuwajua tangia huko walipo wakiwa bado wadogo.
Kutusaidia mizani kwa ajili ya kupima watoto chini ya miaka 5 ili tuweze kubaini utapiamlo na udumavu kwa watoto hawa, na rejista kwa ajili ya kutambua watu wenye makundi maalum. Lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zote anazozifanya. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa kata ya Swaya tumepata kituo safi, na hizi milioni 250 tunaenda kushirikiana na wananchi tuweze kutekeleza kwa uhakika zaidi.